Tatizo sio Gwajima, tatizo amezindua akili. Na hawataki tuzinduke kwamba tunatekwa. Wanatekwa. Gwajima umefanya vizuri. Watamfukuza wanachama. Hata jana mwenyekiti wake amesema msiwarudishe kina Gwajimanizing, msiwarudishe. Tatizo Gwajima hajakosea. Gwajima amesema ukweli. Shida ni watu wamezinduliwa akili. Kwamba jamani, ukiwa mchungaji jilinde, watakuchukua kama popo. Jamani, wakisema ni polisi tumekuja kukukamata, hakikisha wasaidizi wako wameona umefungiwa lock up. Ufe, lakini wajulikana waliokuchukua ni hawa na lock up ulipofungwa ni hapa. Ndo maana yake, ndo alichokifanya Rembo. Yaani Rembo tuone kama Gwajima ataendelea na kadi ya CCM. Hata akiendelea nayo manufaa hata yapata. Si umezindua watu. Nani anataka watu wazinduliwe akili? Nini mnataka? Mimi ndo nawasanua hivyo eti. Huyu jamaa jitambui, yani huyu hapa anatakiwa atafutiwe fimba kungutwe. Kwa sababu angejua asingetafuta ajira. Angemng'ang'ania yule Yesu aliyemwambia wewe nito. Na Yesu ana kaujinga fulani, niwaambie. Akigundua umemng'ang'ania baba hakuachi. Sasa huyu jamaa naye huyu naye huko duniani kuna neno lile wanalitumia wale wanaitagaje lile duniani. Kuna neno moja nisikia mtu mmoja anamtukana mwingine fara. Huyu naye fara huyu. Kweli yani, kweli kabisa yani. Yani huyu mzee huyu hapa huyu. Yani kwanza huyu anijui vizuri. Unawezaje kusema eti uwe kila kitu kwangu nitosheleze, alafu unaenda kwenye duka la mtu aliyekwenda kwa mizimu? We, ukinunua unga unaisha masaa matatu. Ukipika amshibi. Sijajua kama ulimwengu nilioko watu wanakujua. Unasemaje? Wewe umesanua watu. Na shetani hataki watu wasanuke. Kweli yani. Haya, washa tena muziki. Mimi natafsiri tu.
Na huku hayo yakiarifiwa, serikali ya Rais Samia Suluhu imeondoa kwenye sajili ya makanisa kanisa la Glory of Christ Ufufuo na Uzima pamoja na matawi yake 2000 linalomilikiwa na mbunge wa Kawe Askofu Josephat Gwajima. Hii ni baada ya mhubiri huyo kupinga utekaji nyara na kutoweka kwa watu nchini Tanzania. Serikali ya taifa hilo imesema kwamba mahubiri ya Askofu Gwajima yana nia ya kuchochea wananchi dhidi ya serikali na kuhatarisha amani, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Willy Lusige.
Watu wanapotea sana, na hatujui sasa nani anayefuata kwenye kupotea. Unaweza kunyamaza, kumbe unafuata wewe. Hatujui nani atakayeuawa baadaye.
Ni mojawapo ya mahubiri ya mbunge wa Kawe na mwanzilishi wa kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima jijini Dar es Salaam, akishutumu utekaji nyara wa watu nchini humo.
Mimi nitalisimamia mpaka mwisho.
Gwajima akitumia madhabahu ya kanisa lake kupinga visa vya utekaji nyara, akiorodhesha zaidi ya watu 80 walotekwa.
Chama cha Mapinduzi ambacho wahasisi wake ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, akiwemo John Pombe Magufuli na viongozi wengine wote. Hawa wote hawajaasisi chama cha kuteka watu, na CCM sisi si watekaji, na anayeteka watu anateka kwa nia yake yeye mwenyewe.
Kauli zilizogusa serikali ya Mama Samia Suluhu Jumapili, Wizara ya Mambo ya Ndani nchini humo ikiamuru kufungwa kwa kanisa hilo mara moja, ikisema mahubiri yake yanalenga kuwachochea wananchi dhidi ya serikali. Jumapili kanisa likifungwa, waumini wakifanya ibada barabarani kabla ya polisi kuwasili na kuwafurusha kwa kutumia vitoa machozi.
Gwajima amesema Injili itaendelea na kutangaza siku 7 za maombi kwenye matawi zaidi ya 2000 ya kanisa lake.
Mkuu wa jeshi la polisi na wasaidizi wake wote walio chini yake. Hawa kimsingi huwa wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Nini kimetokea? Hawa watekaji wanateka watu hawapatikani.
Wanaopinga visa hivyo wakiitaka serikali kuelezea yanayoshuhudiwa nchini humo.
Sitapunguza msimamo, tasimama nalo. Ni saa 5:15 usiku hapa Dar es Salaam, na hawa maaskofu wamefika hapa usiku huu sasa hivi kwa sababu ya taharuki iliyotokea kwamba tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana. Jambo la pili, vijana wetu.
Naam, huyu ni mbunge wa CCM Askofu Josephat Gwajima amezua gumzo baada ya kufanya mkutano na waandishi wa habari. Je, alizungumza nini? Ni hivi majuzi tu mwanasiasa wa Tanzania Askofu Josephat Gwajima alijitokeza hadharani na kuonesha kusikitishwa kwake na mienendo ya utekaji, upoteaji na vifo vya watu vinavyoripotiwa nchini humo. Kulingana na Gwajima ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe kupitia chama tawala cha CCM, hadi sasa kuna zaidi ya watu 80 ambao wanadaiwa kupotea nchini Tanzania katika mazingira ya kutatanisha. Kauli ya Gwajima ambaye pia ni kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima lililopo Dar es Salaam ilikuja siku chache baada ya madai ya kukamatwa na kuteswa kwa baadhi ya wanaharakati kutoka Kenya na Uganda waliofika nchini Tanzania kuhudhuria kesi ya mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Askofu Gwajima alidai kuwa mamlaka za uteuzi nchini humo zilikuwa zinahusika na matukio hayo ambayo yametia doa taswira ya Tanzania kimataifa. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Gwajima amependekeza kuwepo kwa mabadiliko ya kisheria yatakayolinda uhuru wa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kufanya kazi kwa weledi bila kuingiliwa na mamlaka ya kisiasa. Kauli ya Gwajima inaonekana pia kuungwa mkono na mbunge wa kisiasa kupitia CCM Luhaga Mpina ambaye naye alionyesha kushangazwa kwa madai ya kupotea kwa watu huku akihoji kwa nini waziri wa mambo ya ndani anaendelea kuwepo madarakani. Hata hivyo, kauli hiyo ilimuibua kada mwingine wa CCM Joseph Msukuma ambaye pia ni mbunge wa Geita akiwataka wanasiasa kuepuka kuingia disco la Kimasai ambalo hawajui kulicheza. Hii si mara ya kwanza kwa Gwajima kutoka hadharani na kuweka wazi msimamo wake kuhusu masuala kadhaa nchini Tanzania, kwani mwaka 2021 mwanasiasa huyo alizipinga hadharani chanjo za ugonjwa wa virusi vya korona Uviko 19 akidai kuwa si salama na kwamba chanjo za korona zimeundwa kwa kutumia teknolojia ya mRNA na kwamba zinaweza kubadilisha mfumo wa binadamu. Amekuwa akidai kwamba chanjo hizo zina uwezo wa kubadilisha DNA kwenye mfumo wa mwili wa binadamu. Watanzania hawatosahau mvutano kati ya Gwajima na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, ambapo wawili hao waliingia kwenye vita vya maneno kwa siku kadhaa kabla ya wawili hao kupatanishwa. Akiwa amezaliwa mkoani Mwanza nchini Tanzania miaka 55 iliyopita, Gwajima alipata elimu ya dini jijini Nairobi kabla ya kufungua kanisa lake la kwanza mjini Mwanza, kisha Musoma na baadaye Dar es Salaam. Ana shahada ya udaktari wa heshima kutoka chuo kikuu cha Omega Global cha nchini Afrika Kusini.